Kwa jina kama ulivyonitaja, naitwa Omari Juma Mshimbula aka Fidodido 99.
Ehe. Hiyo Fidodido.
99.
Ndio.
Kwa kweli kwa pambano la watani wa jadi ambalo litafanyika mwezi wa 8 tarehe 8 itakuwa ni pambano zuri kwa mtazamo wangu. Ni kwa sababu ukiangalia upande wa Simba Sports Club imefanya changing ya kuleta wachezaji wapya, na inaonekana wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club ni wachezaji ambao wana talent na wameonyesha uwezo kutoka katika nchi, katika ligi zao ambazo walikuwa wakicheza. Mfano ni huyu kiungo ambaye ni MVP kule Cote d'Ivoire, Ivory Coast, kwa maana ya Charles Ahoua amekuwa MVP kule Ivory Coast. Ukiangalia winga kutoka Power Dynamos ya Zambia kwa maana Joshua Mutale ni mchezaji naye ambaye ameonyesha ana talent nzuri, ana kipaji kizuri. Ukiangalia beki bora Cote d'Ivoire kwa maana ya Chamou Karaboue amekuja kuchukua nafasi ya Inonga, Enoch Inonga Baka. Kwa hiyo ukiangalia wameleta vijana mbalimbali, viongozi wa Simba wameleta wachezaji ambao wana talent. Kwa maana na benchi la ufundi, lile benchi la ufundi ambalo liliipa Raja Casablanca ya Morocco ubingwa wa Morocco na FA ya Morocco, lote liko Simba. Umeona? Kwa hiyo wanatengeneza timu aina gani? Wanatengeneza timu ambayo itakuwa ni ya ushindani mkubwa baada ya hii miaka miwili mitatu kufanya vibaya katika ligi ya Tanzania.
Shikilia hapo hapo, tutarudi kwa usajili huu mnatarajia, tutarudi hapo hapo.
Yeah. Okay.
Shikilia hapo hapo hapo.
Sawa. Sawa.
He, mume wangu, mbona na mabegi tena, safari ya wapi tena?
Mke wangu, kuna mchongo wa ajira nimeupata.
Mchongo?
Ndio. Kuna message hapa nimepata inasema huko kwenye bomba la mafuta kuna ajira za kumwaga. Kwa hiyo jamaa nataka nimcheki tu.
Hivi umejiuliza kwanza kabla ya kufanya hivyo? Ah, nikuulize sasa. Hiyo kazi uliomba?
Ah, mke wangu, mjini hapa kupata kazi mchongo.
We, sikiliza nikwambie mume wangu. Kule mwenzangu ajira zinatolewa kwa utaratibu maalum. Vibarua ajira zao hutangazwa kupitia serikali ya kijiji au mtaa. Na hutolewa kwa wakazi wazawa tu wa eneo husika. Ndio.
Wazawa?
Wazawa ndio. Na wale wenye ujuzi wa kati na wa juu kokote nchini Tanzania. Ajira zao hutangazwa kupitia vyombo vya habari na kwenye tovuti yao ya EACOP. Haya mwenzangu, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kumbe nilikuwa naingia chaka eh?
Ndio.
Ah, mke wangu basi rudisha mabegi ndani.
Epuka matapeli. Ajira katika mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP hutolewa bila malipo. Kwa taarifa sahihi tembelea tovuti yetu ya www.eacop.com.
Kutoka kwenye ardhi tukufu, imara, bunifu na huru, yenye furaha na amani, iliyojaa upendo, ardhi ya mfano wa kuigwa, ardhi ya Plus 255 ni ardhi ya mamlaka iliyojaa utawala bora, sanaa, uzalishaji, utalii, fursa za biashara na uwekezaji, burudani na michezo, pamoja na kila aina ya uzuri. Tunajivunia kuwa hapa.